Mgeni rasmi, sisi kama jumuiya ya wazazi tulipanga tukualike kabla hata hujawa mwenyekiti, ndio tulikuwa na mipango hii. Kwa nini tutaka tukualike? Kwa sababu wewe unasaidia sana katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Ndugu, umetokea mkoa wetu wa Songwe. Unajua bado tunakuwa kule Mbeya kwa sababu wewe ndio mkubwa wetu. Ndugu mgeni rasmi, na leo hii umekuja hapa kama mneki. Tunawashukuru sana wajumbe wa Mbeya kwa kukuchagua wewe kwa kura za kishindo nyingi za kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya. Ndugu mgeni rasmi, wewe ndugu mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa na kuomba nikualike useme na Watanzania hawa na Wanasongwe, kwa sababu wewe siku zote ni wa maneno kidogo, kazi kubwa. Karibu sana mwenyekiti.
CCM oye! DJ una wimbo ule wa karibu ule, tumeipenda wenyewe. Unayo? Wito wangu, mvua hizi zinanyesha, mzitumie vizuri kwa ajili ya kilimo. Usikae kulalamika nyumbani afu mvua zikapita, kesho mnalalamika njaa. Alafu mnaanza kulalamikia Chama cha Mapinduzi kwamba mkata chakula cha kwenu. Kwa hiyo tutumieni hizi mvua vizuri kwa ajili ya kulima, na mimi na uhakika mwaka huu na neema kubwa sana na tutaibuka kidedea. Jambo jingine niwapongeze sana kwa maadhimisho ya sherehe za miaka ya 47 ya kuzaliwa kwa chama chetu. Naona mmeadhimisha kwa staili tofauti, lakini jumuiya ya wazazi wameamua kuadhimisha kwa staili hii na kutualika sisi watu wa mkoa wa Mbeya, hasa mimi mwenyekiti mbili. Mimi ni nani? Nimealikwa Songwe. Nikamwambia Mwenyezi Mungu kwamba hii ni mipango ya Mungu na Mungu mwenyewe amepanga iwe hivi ili siku hii ya kuadhimisha miaka 47 ya chama chetu niwe mgeni rasmi kwenye jumuiya ya wazazi, na mimi nikapokea kwa mikono miwili. Nawashukuru sana kwa kunikaribisha, na hii ni mwanzo wa mahusiano. Wenzangu wametangulia kuongea hapo kutoka Mbeya, na hili ni deni kubwa sana ambalo sisi lazima tulilipe katika kuimarisha mahusiano ya chama chetu. Na mimi kutoka nimeingia ndani ya Chama cha Mapinduzi huu mwezi wa pili unaenda wa tatu, nimekuwa nikihubiri sana upendo na mshikamano ndani ya chama chetu. Hii imedhihirisha wazi kwa vitendo kwamba sasa chama ndani ya mkoa tunakuwa pamoja, na hivi tunaweza tukaungana mikoa jirani na kutengeneza umoja na mshikamano. Na hili halijajificha, liko wazi, Mbeya ndio imemzaa Songwe. Kwa hiyo kunialika mimi kuja hapa ni jambo jema na mmeimarisha zaidi mahusiano na kuonyesha kwamba kweli sisi ndio wazazi tumemzaa Songwe. Tumefarijika sana. Na yeye sambamba na hilo, wana Songwe na wana CCM, tuimarishe sana upendo, mshikamano ndani ya chama chetu, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi sasa wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu. Mara nyingi adui yetu au mpinzani wetu huwa anatoka ndani ya CCM, na hii inatokana na kutokuelewana baina ya viongozi au baadhi ya wanachama. Sasa nitoe wito huu kuimarisha mahusiano ndani ya chama. Madamu ni wanadamu, kutofautiana kupo, hawezi mkaishi kama uko peponi. Kutofautiana kupo, lakini tofauti zetu sisi za wanachama tunaweza kuzitatua kupitia vikao na mazungumzo, sio kwenda kuzungumza nje ya vikao. Tofauti zetu sisi tuzimalize ndani kama wanachama wenye upendo, na kinachotuunganisha sisi ndani ya CCM ni katiba ya chama, kanuni, miongozo na taratibu zilizotuweka ndani ya CCM, si vinginevyo. Kwa kama mtu anafanya vitu vyake vizuri kabisa ndani ya chama, hatuna sababu ya kupambana naye kama misbehavior au anafanya tabia tofauti nje ya chama, hatuna sababu.
Tuleta ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kanuni, katiba na miongozo. Tuifuate hiyo ili mwisho wa siku tuondoe zile tofauti ambazo tunakuwa nazo. Mara nyingine zinakuwa hazina hata msingi wowote na zinatupelekea chama chetu sisi kuadhibiwa na wananchi. Kwa hiyo nione hili pia niliongee kuliwekea mkazo kama sisi viongozi kuimarisha umoja na mshikamano ndani ya chama chetu kuelekea kwenye uchaguzi. Ndugu viongozi, mengi yameongeleka na mimi sio mtu wa kuongea sana. Nimeisikia risala ya kusoma risala kwa katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Wazazi. Nimeifuatilia kwa kituo kwa kituo na keki tumekula hapa. Nimeona hapa tumepatikana shilingi 276,500. Tujipigie makofi sana. Nilimwambia DJ aweke ile nyimbo tumeipenda wenyewe, maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi tumekipenda wenyewe. Kwa hiyo tutakifia wenyewe. Tunaweza kukijenga Chama cha Mapinduzi ni sisi wenyewe wanachama. Tutakao kukiua chama chetu ni sisi wenyewe wanachama. Walioanzisha chama, ukifuatia historia huko nyuma, wakina Nyerere na wenzake, ilikuwa wakifika vijijini. Hello? CCM oye! CCM oye! Ilikuwa wakifika vijijini, wale wazee wetu wanaokumbuka historia, ilikuwa wanaungana wana kijiji kule, mwenye atakayeleta kuku, atakayeleta mbuzi, walikuwa hawana pesa, lakini kuchangia ujenzi wa chama chetu. Kwa haya yote tunayoona mafanikio ya chama ni kwamba ni wanachama wenyewe na wananchi wakati huo walijitoa kwa kuuza vitu vyao, kuku, mwenye mbuzi, mwenye ng'ombe. Ndio maana mpaka tumekuta chama kiko hai hivi na sisi mpaka tumekitamani leo hii tumeingia. Kwa Chama cha Mapinduzi kinajengwa na wananchi wenyewe. Kwa kupitia hili niwapongeze sana sana Wanasongwe, na muendelee hivyo kujitoa. Na wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Na siku zote nasema moyo wa kutoa na mkono wa kutoa unabarikiwa mara 10 zaidi. Kwa nawapongeza sana Wanasongwe. Jambo jingine, najua mmekaa muda mrefu sana ndugu zangu, na hili niwape pole na kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mmekaa muda mrefu nisubiri, lakini ni kwa sababu ya ratiba zimeingiliana, nimeongea katibu hapa. Ndio mambo ya kuijenga chama chetu. Na hii peke yake inaonyesha jinsi gani watu mnakipenda chama chenu, mnaweza kuvumilia hali zote. Wengine hapa mmoja toka asubuhi hamjala chakula, lakini nikasema lazima tukae hapa tumsubiri mwenyekiti wetu. Mimi sina cha kuwalipa zaidi ya kuwafanyia kazi. Sasa jumuiya ya wazazi wamesema hapa wana upungufu wa mashine 6 ambazo zina thamani ya milioni 6,600,000. Wanataka kwenda huko mwezi wa 5 kwenda Mwanza kushiriki na wana CCM wenzetu. Walikuwa bajeti ni milioni 7, lakini wamepungukiwa wana milioni 4. Jumla inakuwa milioni 10,600,000. Sasa leo tarehe ngapi? Tarehe 3. Tarehe 20 nitawapeni hizi hela zote, jumla ni milioni 10,600,000.